Zimesikika taarifa kuwa timu ya Mbeya City imekuwa kampuni. MbeyaYetuOnlineTV imelazimika kumtafuta katibu mkuu wa timu ya Mbeya City ili atoe taarifa zifuatazo. Emmanuel Kimbe ni katibu mkuu wa klabu ya Mbeya City ambayo awali ilikuwa chini ya miliki wake halmashauri ya jiji la Mbeya. Alielezea mchakato mzima kufikia hatua hiyo.
Kwa muda mrefu klabu ya Mbeya City Football Club, klabu ambayo ina miaka takriban 7 sasa toka imeanzishwa mwaka 2011 na msimu wake wa 5 kwenye Premier League. Tumepita katika changamoto nyingi, lakini pamoja na kuanzisha malengo makubwa ya kuanzisha klabu kwa halmashauri akaanzisha timu yake, pamoja na shughuli zingine zote ilikuwa ni kuhakikisha inafanya stimulus ya shughuli za kiuchumi na biashara katika mji wake, pamoja na kuwapa burudani wapenzi wa mji wake ili mji uweze kuchangamka. Lakini ilikuwepo toka awali kwamba jiji isingeweza kuwa na timu kwa muda mrefu peke yake, lazima itafute nafasi ya kushirikisha watu wengine kama ilivyo halmashauri, kwa maana kwamba inafanya kazi kwa niaba ya watu. Kwa hiyo lazima itoe nafasi kwa watu kushiriki katika uendeshaji timu yake. Sasa wananchi wanashiriki vipi katika uendeshaji timu yake, ndio changamoto ilikuwa inatafutwa kwa muda mrefu. Kwa mfano tumefanya rejea nyingi toka tumeanzisha mchakato huu, na vyema watu wakafahamu kwamba mchakato huu si wa leo, ni mchakato umeanza toka 2014 katika ngazi mbalimbali. Lakini lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba inakuja na namna bora zaidi ya kutoa nafasi ya ushiriki wa wananchi wa kawaida, lakini pia inatoa namna bora zaidi ya kuendesha timu kisasa zaidi ili timu tuendelee kuishuhudia ikienda kukua na kuwa timu ya mfano na kushindana katika ngazi mbalimbali. Sasa baada ya kupitia rejea zote hizo, hatimaye mfumo uliokubalika kuja katika timu yetu ni mfumo wa kuwa kampuni. Sasa kampuni ya namna gani pia nayo ikawa changamoto nyingine. Kwa hiyo jiji ikaamua kwamba kampuni yake iwe kampuni ya umma kwa maana ya public limited, ili itoe nafasi kwa watu wengi zaidi kushiriki na kuingia. Sasa hatua zilikuwepo ni hatua mbili. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kubadilisha timu kuwa kwenye kampuni, kwa maana jiji itengeneze kampuni itakayoweza kuendesha timu na kubeba kwenda nayo kwenye soko la mitaji, ndio kilichofanyika. Na hatua ya pili ni asilimia ngapi jiji itatoa pamoja na kiasi gani cha hisa itakayouzwa. Hiyo ni hatua ya pili ambayo itafuata baadaye. Kwa katika hatua ya kwanza hii zoezi limekamilika na toka tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2018 kupitia msajili wa makampuni na biashara kwa maana ya BRELA, jiji ilisajili kampuni yake inaitwa Mbeya City Football Club PLC kwa dhumuni hilo. Kwa hiyo hilo limekamilika na mabadiliko yameshafanyika. Kwa hatua inayofuatia ni namna ya kuandaa sasa nyaraka za kuonesha kiwango gani cha hisa kinachotaka kukusanywa, mipango gani ya klabu ya muda mrefu na muda mfupi, na kiasi gani kitakachouzwa. Ndio mchakato unafuata na kukamilika, tupeleke kwenye vitabu vya halmashauri na kupitishwa. Katika historia ya kuendesha mpira katika nchi yetu tumeshuhudia kuna timu nyingi toka tunapata uhuru. Jiji sio mamlaka ya serikali ya mtaa ya kwanza kuwa na timu katika ngazi ya ligi kuu au ya Premier League. Kushakuwa na kurugenzi Dodoma kwa zamani, waziri mkuu kwa zamani, ushirika Moshi kwa na timu, mji Mpwapwa kwa na timu zamani, na miji mingi ilikuwa na timu kama hii ya kwetu na nyingi zaidi ya hapa ya kwetu. Lakini taasisi nyingi pia za umma na mashirika ya umma na taasisi za serikali zishakuwa na timu kwa nyuma. TBL kuna timu kwa Ndovu Arusha zamani, Chuo cha Ushirika Moshi kuna timu, Sigara kuna timu Dar es Salaam, Pisa na kadhalika. Lakini tumeshuhudia timu zote hizi zikija na kupotea. Lakini kubwa ilikuwa ni namna kuwekeza na matarajio na malengo yake. Ikumbuke taasisi hizi zinazoonyesha timu, kuwa na timu sio malengo ya msingi ya taasisi husika. Kwa hiyo ikifika pahala wanaamua kwamba sasa tubaki na malengo ya msingi, malengo ambayo sio ya msingi yaweze kuondoka. Ndio maana timu zote zimekuja na kupotea. Kwa hiyo sasa lakini timu nyingine zilizobakia zilikuwa ni timu ambazo zinaonyeshwa na mfumo wa wanachama au vilabu vya sema wananchi wa kawaida. Tumeshuhudia Simba, tunashuhudia Yanga, tunashuhudia African Sports, tunashuhudia Coastal Union, tunashuhudia Maji Maji na timu zingine Toto Africa na zingine zote ni timu za wanachama wa kawaida wa kwenye mitaa husika. Lakini namna uwekezaji unafanyika katika timu zile tunadhani kabisa na unaona kabisa kwamba sio uwekezaji ambao uko thabiti kwa timu ziwe na mashindano nzuri katika ngazi mbalimbali. Na tumeshuhudia zikiyumba sana katika utaratibu huo. Ndipo tukasema hapana, mfumo huu hauwezi kuwa na tija katika namna ya kuendesha timu yetu. Hata kama jiji itajitoa kesho kwa asilimia 100 baada ya miaka 10 ijayo, yategemea ione timu ikiendelea kufanya kazi na kufanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio tukaja na utaratibu huu. Barcelona ni timu ya wanachama asilimia 100 duniani hapa, ndio timu ya mfano inafanya vizuri katika timu zote za wanachama. Lakini kwa namna pengine timu zetu zinazoonyesha za wanachama huku kwetu katika nchi za ulimwengu wa tatu inaweza kuwa ngumu kufikia malengo ambayo kama Barcelona wamefikia kwa sababu mbalimbali. Kwa ndio maana tukasema hapana, tukianza utaratibu huu tutakwama kwa sababu kumeshaonyesha hakuna matendo mazuri katika utaratibu huu wa kuwa na timu za wanachama. Ndio tukaamua utaratibu wa mfumo huu wa kampuni ambako sio tu kwa wanachama, watakuwa wanachama au watakuwa wamiliki wa kampuni, watakuwa wamechangia mtaji wa kampuni yao na kuonyesha timu yao kufanya uwekezaji mkubwa na timu kuwa na timu yenye ushindani katika ngazi zote. Kwa sababu lengo si kuangalia ligi ya Tanzania, tuangalie ligi pia kimataifa vile vile. Yeah.
Inafahamika wazi kwamba Mbeya City ni timu ya halmashauri ya jiji la Mbeya. Labda mchakato huu kuna ushirikishwaji wote uliofanyika baina ya management ya timu na halmashauri ya jiji la Mbeya?
Ya, ni mchakato ambao ndio maana nimesema sio mchakato wa leo, umeanza toka 2014. Labda utaniuliza kwa nini umechukua muda mrefu, ni kwamba mashauriano yalikuwa marefu na makubwa katika ngazi mbalimbali.
Kwa kazi mbalimbali katika ngazi ya halmashauri. Kwa sababu umechukua muda mrefu, umekuwa ukija na kurudi kwa sababu mbalimbali kutokana na wakati na mahitaji. Kwa hiyo haina ndani zaidi, lakini umechukua muda mrefu kwa sababu kunatarajiwa mashauriano mengi na makubwa zaidi kushauriana mpaka tufikie hatua hii tuliyofikia.
Hebu wape matumaini sasa wapenzi wa soka wa jiji la Mbeya kuona kwamba timu yao kwa kuwa katika hali hii itafanya vizuri na itafikia hatua kubwa zaidi ya kuendesha soka nchini.
Ya, tumekuwa na msimu wa 5 wa ligi kuu. Kwa misimu mitatu hii hatukuwa na matokeo mazuri sana. Na tumekuwa tukipiga kelele sana na wananchi walio wengi na wapenzi wetu, washabiki wa mpira kwa ujumla wake. Na watu wengi wameonyesha kutoridhika na matokeo tunayapata. Hata sisi ndani ya timu haturidhiki na matokeo tunayapata. Lakini si kutoridhika tu, swali ni kwamba kwa nini tumefikia katika hatua hii? Tumefikia hapa tulikofikia kutokana na uwekezaji mdogo ambao unafanyika hivi sasa. Na uwekezaji mdogo uliofanyika hivi sasa ni kutokana na uhaba wa fedha ambao halmashauri inakabiliana nao. Na uhaba wa fedha unakabiliana na halmashauri kutokana na vyanzo vyake mbalimbali vya mapato kutokuwa katika hali inayostahili. Hivyo unaona kabisa halmashauri yenyewe inaona kabisa kwamba inaelemewa na timu na mzigo wa timu kuiendesha. Lakini ikaamua kuja utaratibu ambao utatoa nafasi kukuza mtaji wa timu, kwa maana uwekezaji katika timu baada ya kukuza mtaji wa kampuni, ili itoe nafasi wadau kadhaa washiriki kwenye kuendesha timu yao. Sasa nitoe nafasi kwa wale ambao wote kwa muda wote wanalalamika na kulia, na wadau najua wapo wengi. Tusichukue nafasi ya kulalamika, tuchukue hatua, tuanze kuwekeza ili tuje kuwekeza kwenye timu yetu. Baadaye tunapokuja kulalamika na kusema tuwe ni watu kwenye sehemu ya maamuzi ya timu inavyostahili. Timu bora inatokana na uwekezaji bora unaofanyika. Mpira unahitaji fedha nyingi, si fedha ndogo. Kwa hiyo lazima kuna fedha ya kutosha kuwekeza ipate matokeo mazuri zaidi. Kuna watu wanasema kwamba watanuaji watu hisa kwa sababu timu inafanya vibaya. Mimi niwaambie hapana. Si lazima kufanya vizuri kwa timu ndio watu waje wawekeze hisa. Pia watu waje wawekeze ili timu ifanye vizuri zaidi. Tuna mifano, Chelsea haikuwa timu ya kutisha miaka 10 iliyopita, lakini sasa hivi ni timu kubwa kutokana na nini? Na uwekezaji uliofanyika. Abramovich akabadilisha kabisa historia ya Chelsea. Manchester City haikuwa timu ya kutisha, lakini sasa hivi ni timu inayoshindana katika ngazi zote za kimataifa, lakini baada ya uwekezaji mkubwa kufanyika. Kwa hiyo hata wao na wananchi wa Mbeya na wengine wote Tanzania nzima, maana tumetoa mlango wa hisa kokote mtu alipoweza kununua.
Naam, mtazamaji wa MbeyaYetu Online TV, milango iko wazi kwa wadau wote kuwekeza katika timu ya Mbeya City. Kutoka hapa katika halmashauri ya jiji la Mbeya, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.
Nempale Fashion ni wauzaji wa nguo za watoto, wakubwa, pochi, mikoba na viatu kwa bei ya jumla na rejareja. Maduka yapo Dar, Mtwara. Dar wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, ghorofa ya Kongo Tower, floor ya pili. Kwa Mtwara wanapatikana Mtwara mjini. Piga simu namba 0754 41 41 28 kwa wateja wa Dar es Salaam, na wateja wa Mtwara piga simu namba 0766 84 99 33.